Wewe rais, wewe unatuma vijana akina Sudi, akina Cheruiyot kutukana Uhuru Kenyatta. Wewe Ruto, kama kabisa wewe ni mwanaume, si utukane Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe? Why are you sending small boys? Mimi nimekuheshimu sana. Pale Olokalao watu walikuwa wamesema utaongea, nikawapembeleza ukaongea. Mimi nimeambia watu mlimani wasikupigie kelele, waongeleshe. Lakini mkiendelea kutuma watoto kutukana Uhuru Kenyatta, I will have to reconsider that political direction. I'll have to reconsider. Because hata wewe kwa sababu ndio mwenye kutumana Uhuru atukanwe, hata wewe ukija si utakuta watu watakutukana. Mimi sikutaka tufike hapo. Mimi nilitaka tukupatie heshima mpaka next year umalize tamu yako, kwa sababu hiyo ndio katiba. Hata kama tuko na shida na wewe, tunataka upewe nafasi umalize. Gachagua has no problem na kanisa ya Wakorino. Mimi nawapenda Wakorino sana. This is our true church. What I have a problem with ni William Ruto kutumia kanisa yetu ya Wakorino kutuaibisha. That I have a problem. Ile ya kuchukua watu si Wakorino na kuweka hao kilemba akina Moses Kuria, I have a problem with that. Hiyo ni kuaibisha kanisa yetu ya Wakristo. Si mliona Moses Kuria amevaa kilemba? Si jana alikuwa Olokalau? Alikuwa na kilemba? These are fake Wakorinos. Sasa ile nilikashifu mimi ni wale Wakorino wamesanywa, wamepelekwa pale State House ya uongo. Wanachukua vitambaa ya white wanakatakata, wanafunga. Moses Kuria funga kitambaa, nani endeni mkachukue pesa. So mimi lazima ningetetea the true and genuine Wakorino in this country. Lazima ningetetea hawa. Na mimi niko na imani kabisa na kanisa yetu ya Wakorino. But I have a problem with the fake Wakorinos. Na mimi naomba William Ruto, tafadhali. Mimi najua unatuchukia kama jamii. Umetuangaisha. Umefuta watoto wetu kazi KRA. Umefuta OCPDs wetu kazi. Umesema Wakikuyu wasilipwe pending bills. Umetufanyia kila kitu na ni sawa na tumekubali. Lakini hii maneno ya kuaibisha kanisa zetu hapa mlimani, we have a problem with that. Juzi umeenda pale Gatundu North, umechukua wanaume, umevalisha kitambaa ati ya Mothers Council. Kuaibisha kanisa ya Independent ambaye ni kanisa ya watu ya mlimani. Juzi umeleta Wakorino, umevalisha akina Moses Kuria kilemba. Kuaibisha kanisa letu. That is why I have a problem. Na lazima niseme hiyo maneno hatuwezi kubali. Pia mimi niko na shida kwa sababu wewe ukichaguliwa ulikuja kanisani na Biblia ukasema umeokoka. Biblia kubwa ulikuwa unatembea naye. Sasa kanisa ya Kristo inavamiwa na wahuni na polisi under your instructions. Pale Mweki PCA wahuni na polisi walivamia kanisa la Kristo. Pale Kariobangi PCA wahuni wakisindikizwa na polisi wamevamia kanisa ya PCA. Pale ACK Witima Church 12 police officers wakisimamiwa na Betty Maina na bwana yake wameumiza Wakristo pale kanisani. Hiyo maneno yote William Ruto, wewe ndio umepanga. That is where we have a problem. Hata kama uko na shida na sisi wanasiasa na wafanyabiashara wa Kikuyu, si wachana na kanisa zetu. Iko haja gani kuumiza watu kanisani? We have a problem with the attack of the Church of Christ. Sisi tulikuwa tumekusamehea kwa vile ulichoma wamama na watoto 207 kanisani Kiambaa, lakini anytime you attack the church unatukumbusha hiyo maneno ya 207 na tulikuwa tumesahau. Kwa hivyo mimi nataka niseme, mimi kama kiongozi niko na jukumu la kulinda kanisa la Kristo isivamiwe na William Ruto na goons na askari, na hiyo kazi tutaendelea kufanya. Na mimi niseme, mimi sina shida na mtu yeyote, lakini niko na shida na wasaliti wa jamii yetu. Hata wewe ukiwa ni mhubiri na ni msaliti, msaliti ni msaliti. Ukiwa msanii na ni msaliti, wewe ni msaliti. Ukiwa mama na wewe ni msaliti, wewe ni msaliti. And we have a problem na wasaliti wote. Kwa sababu Na nimeona sijui MCA hapa kama wako hapa, nimeongelesha yeye. Watu manyumba ya Wakikuyu hapa Nairobi ndio yanabomolewa. Hawabomoi ya kabila zingine, wanabomoa manyumba ya Wakikuyu peke yake. Na ma MCA ya Nairobi Wakikuyu, akiwemo huyu Arwai alikuwa hapa, wanakaa na William Ruto. Na hiyo lazima watu yangu munisamehe, hata nikiitwa mkabila siwezi kubali mali ya Wakikuyu imalizwe Nairobi Riggy G akiwa uhai. I will not accept. Sitakubali. Na wale MCAs ya Nairobi wanatembea na Ruto akibomoa mali ya Wakikuyu, tutapatana na nyinyi kwa debe mwaka ujao. Wale wabunge wote, wale wabunge wote na maseneta wa hapa Mlimani wanakaa na William Ruto akihangaisha jamii ya Wakikuyu, akiharibu biashara zetu, akifuta Wakikuyu kazi, akihangaisha jamii yetu, akivamia mashamba private hapa Kiambu. Na nyinyi ni Wakikuyu mnakaa na William Ruto, tutapatana na nyinyi mwaka ujao kwa debe. Katiguo andũ aitũ, katiguo nyũmba itũ ĩraninwo ĩkanyarirwo, indo citũ igacinwo, tũrahĩtwo ta thia, mũndũ ũyũ ndarenda gũtuona. We waragia ũguo tũraria, mũtindaga nake ũkĩmũinĩra, ũcoke uge atĩ Rigathi nĩ aratũhũra. Mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, andũ arĩa othe marakunyanĩra nyũmba itũ, acio nĩ othe ya rũrĩrĩ, tondũ mũndũ ũcio ndangĩtũhotete, aratũhota nĩ ũndũ wa kunyanĩria rũrĩrĩ. Okorwo ndarĩ na andũ acio nĩ ndingĩmũhotete, ndĩraremwo nĩwe tondũ wa kunyanĩria rũrĩrĩ andũ a nyũmba itũ. Na kwoguo ndĩrenda andũ acio othe marakunyanĩra rũrĩrĩ mũmekĩre rũri ta kagogo, mekĩrwo rũri ta kagogo, nĩguo nĩguo manjĩrĩrio na MC ũcio uma haha, ũcio uma haha, ũcio uma haha. Na njuge niĩ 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 ndirĩ na ũru na mũndũ, niĩ ndirĩ ũru na mũndũ, niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ, no niĩ ũrĩa itagwĩka, ndigwĩtĩkĩria Ruto anine nyũmba itũ, ndikũmwĩtĩkĩria anyarire nyũmba itũ, anine indo citũ, anine ciana citũ, na andũ arĩa othe maceraga nake mararia ũguo ndĩraria, nĩ tũkonana na inyuĩ mwaka ũyũ ũroka, nĩ tũkonana na inyuĩ. Nĩguo mimi nikimaliza niambie watu ya Kasarani, hapa Kasarani tutakuwa na free and fair nomination, na hakuna mtu, mimi Riggy G sina mtu yeyote napendelea. Nyinyi wote ni watoto wangu. Uamuzi utafanywa na watu ya Kasarani. Tunaongea saa hii pale Olokalau nomination inaendelea, watu wamejitokeza maelfu. Kumeendelea uchaguzi, haijaonekana hata IEBC inatakiwa ikuje isome kwetu, na watu ya Kalau watachagua mjumbe wao leo, na yule atapita kwa UDA is the next member of parliament for Olokalau, for DCP. So hapa niseme hapa Kasarani, chama chetu cha DCP hapa Kasarani, yeah? Ati muko tayari? Ati nimesema? Yeah. Oh, nimesema pale Olokalau DCP nominations inaendelea, na yule atatangazwa mshindi wa DCP leo is the next member of parliament for Olokalau. Unajua hii watu wametuumiza sana, ndio tunataja hawa. Unajua UDA kwa sababu ya vile imetusumbua. Kama sasa wanapanga wale askari walitupiga Witima, wameingia Olokalau, walikuja jana na Betty Maina.
Waka abduct kijana anaitwa Chohi kutoka Kinangop. Hao askari leo wako Ol Kalou, ati wanapanga vile watakuja kusambaratisha nominations ya DCP. Niseme pale, hao askari, we know you by name. Watu ya Ol Kalou wanangoja nyinyi. Pahali tumefika, shaigananishe kate. Hao askari mlitupiga Ol Kalou, Witima tukanyamaza. We know you by name. You will not be allowed to cause violence in Ol Kalou. And the people of Ol Kalou are waiting for you. Wewe Betty Maina, umehangaisha Wakikuyu ya kutosha kama umetumwa na William Ruto. Next year, William Ruto akienda nyumbani, wewe na bwana yako mtasimama kotini kujibu yale ambayo mumetufanyia. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, ĩndi kwenda gũkĩria hau, ngwenda kwĩra andũ a Kasarani, andũ othe maingĩre kĩama kĩa DCP nĩ mũgakorwo na free and fair, nĩ inyuĩ mũgatua itua nĩ rĩaũ. Wale wote wanataka itua nĩ rĩanyu na nĩ inyuĩ twatigira mwĩke ũrĩa kwagĩrĩ. Kwa hivyo mimi Bishop mpya and your wife, pongezi. Archbishop, asanti. The clergy, asanti. Continue praying for us and for this country. And mostly pray for the traitors in our community. Mungu awaguze, wawache kusaliti jamii yetu. Na nikimalizia niseme Uhuru wa Kenyatta tigeshuha. Eh? Mimi niseme wewe rais, wewe unatuma vijana akina Sudi, akina Cheruiyot kutukana Uhuru Kenyatta. Wewe Ruto, kama kabisa wewe ni mwanaume, si utukane Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe. Why are you sending small boys? Mimi nimekuheshimu sana. Pale Ol Kalou watu walikuwa wamesema utaongea, nikawapembeleza ukaongea. Mimi nimeambia watu mlimani wasikupigie kelele, waongeleshe. Lakini mkiendelea kutuma watoto kutukana Uhuru Kenyatta, I will have to reconsider that political direction. I'll have to reconsider. Because hata wewe kwa sababu ndio mwenye kutumana Uhuru atukanwe, hata wewe ukija si utakuta watu watakutukana. Mimi sikutaka tufike hapo. Mimi nilitaka tukupatie heshima mpaka next year umalize term yako, kwa sababu hiyo ndio katiba. Hata kama tuko na shida na wewe, tunataka upewe nafasi umalize, alafu tukuondoe kikatiba. Lakini ukiendelea kutuma hii watoto kutukana Rais Uhuru Kenyatta, hata mimi kama kiongozi I'll have to evaluate my previous advice to the community to respect you when you come to the mountain. I'll have to evaluate and I'll observe in the next few days hawa watoto na watumwa wakiendelea kutukana Uhuru, mimi mwenyewe nitatoa direction na vile nitasema itakuwa namna hiyo. Nimeona huyu Duale akisema ati Uhuru anasikia wivu ati ile kazi imefanywa. Sasa kazi ya kuharibu masomo, kuna mtu anaweza sikia wivu? Mambo ya kuteka vijana ya Gen Z na kuwaua, unaweza sikia wivu? Mambo ya kuharibu NHIF, unaweza sikia wivu? Ati Uhuru anasikia wivu ati Ruto kazi amefanya. Kazi Ruto amefanya ni kuharibu Kenya. Unaweza sikia wivu namna gani kama mtu ameharibu Kenya? Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima, William Ruto, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. He handed over to you peacefully. He handed over to you a stable country with a working education system, with a working health system, where there was peace and security. In 3 years, you have destroyed all that. Just leave him alone. Wachana na Baba Gena aendelee kupumzika nyumbani. Just leave him alone.